Ni mji mdogo lakini wenye mambo makubwa ulio katika pwani ya bahari ya Mediterranean nchini Ufaransa, ukiitwa Village Naturist Cap d'Agde. Ukiwa katika pwani hiyo katika mkoa wa Languedoc Roussillon, umetokea kuwa moja ya pepo kubwa kabisa za maraha katika pwani ya Mediterranean ya Ufaransa. Umaarufu wake duniani unatokana na kuwa mji mkuu wa wapenda kukaa utupu duniani, ukivuta watalii wasioona soni ya kukaa utupu kutoka kona zote za dunia. Unapoingia katika mji huo ni lazima uvue nguo na kuvinjari mtupu popote pale unapokwenda, ikiwamo katika maduka ya kisasa, posta, saluni, benki na kadhalika, kwa mujibu wa tovuti ya news.com. Kwa sababu hiyo, wakazi wake kwa mwaka mzima huishi wakiwa watupu, na wakati wa majira ya joto wakazi huongezeka kufikia 40,000 kutokana na mmiminiko wa watalii. Lakini imekuwaje mji huo mdogo wa Ufaransa ugeuke kuwa mji mkuu wa watupu duniani? Nyuma miaka 1950, Ufaransa ilikuwa ndiyo inaponea majeraha ya vita kuu ya pili ya dunia na ilihitaji liwazo la kimwili na kiakili. Hivyo, wakati familia moja ya wakulima wa zaituni mjini Cap d'Agde ilipotembelea ardhi yao, ilipigwa na butwaa kukuta imejaa watu waliovalia vichupi pamoja na waogeleaji walio watupu, na hivyo nao wakajiunga na familia hizo. Baada ya kupata kibali rasmi kinachohalalisha utupu katika ardhi yao hiyo katika miaka 1960, klabu yao ya Otra ikawa maarufu kama eneo kwa familia za watu wapendao uasili na kukaa utupu kutoka Ujerumani na Uholanzi. Wakati baadhi ya watu waendao likizo walipojenga nyumba karibu na eneo hilo na kuanza kuingia eneo hilo kipindi chote cha mwaka, mji mzima ukawazunguka. Wakati huo huo, kile kilichoanza kama kituo kidogo cha posta kilichobatizwa kama Ujerumani kikakua kuwa ofisi ya kwanza ya posta duniani ambayo watu wanaingia watupu. Kufikia miaka 1970, serikali ya Ufaransa ikaangalia njia ya kuendeleza ufukwe huo ambao awali lilikuwa eneo maskini zaidi mjini humo. Wakati nchi nyingi zikitengeneza fedha kutokana na utalii, ni Ufaransa pekee iliyokuja na wazo la kutoza kodi ya kukaa mtupu. Wageni katika mji huo hulipa pauni euro 8 sawa na shilingi 18,000 wafikapo getini, ambako huvua nguo na kuziweka katika loka. Pia kumejengwa benki, saluni, maduka ya kisasa, migahawa, hoteli na mengineyo ambako unaingia ukiwa mtupu. Wakati fukwe za utupu zikiwa zipo katika nchi nyingine, Cap d'Agde ni mahali pekee duniani ambako kuna maeneo hayo tajwa unaingia mtupu. Badala ya kuvaa vichupi kama fukwe nyingine za utupu katika maeneo mengi duniani, katika ufukwe wa Cap d'Agde kukaa mtupu ni lazima. Hata hivyo, tabia yoyote mbovu au chafu utakayokutwa ukifanya hadharani inaweza kukupeleka jela sambamba na faini ya dola za Marekani 22,000 sawa na shilingi milioni 44. Jioni inapoingia, mji mzima unakuwa na adabu kwa kujisitiri kwa ajili ya chakula cha usiku, kwa vile mikao katika viti ni rahisi mno kuonesha kila kitu nyeti, kitu ambacho hakuna mtu angependa kuonekana hadharani. Wakati usiku unapoingia, familia huelekea kulala, huku mitaa ya Cap d'Agde ikiingia katika migogoro na utata, hasa miaka ya karibuni. Wakati mji ulipoanzishwa na waasisi wake, haukulenga kuhusisha masuala ya ngono, bali kuishi mithili ya simulizi ya vitabu vitakatifu vya Adamu na Eva katika bustani ya Eden kabla hawajatenda ile dhambi.